I want to say shame on you, Mr. Odinga. Shame on you, a former senior politician in this country, that you can use our security services that are committed to serving and protecting our borders and our people, and you want to drag them into your petty politics. I say once again, shame on you. I say once again, shame on you.
Ladies and gentlemen, good evening wherever you are. And I'm very happy before you, and I'm very humble before you. And if it is your first time to view this channel, this is MikeAns K254. May God bless you for a great support that you are giving me each and every day. And may God bless you so much. Today's scenario is so interesting, so please click and watch. Former President Uhuru Muigai Kenyatta ameambia kwa hakika Kenya mimi siami. For real, Kenya it is the great country, interesting country, talented country, and everyone is I can say that everyone is a comedian. I can say like that by the way. Former President Uhuru Muigai Kenyatta ameambia Raila Amolo Odinga kwamba wewe uliangusha taifa, wewe umesaliti taifa, wewe umeangamiza taifa. Watu walikuamini, watu walikutarajia kwamba utawaongoza kwa mwongozo ulio bora, lakini mambo haikuenda jinsi watu walitarajia. Je, ni nini hasa watu walitarajia kwa Raila Amolo Odinga na hakikutendeka? I want to tell you this for free and huwa anasema each and every day, kitu kilichokuwa kwa Raila Amolo Odinga kilimtoka na kikaingia kwa Rigathi Gachagua. Na ndipo unaona hata Uhuru Muigai Kenyatta anasema ya kwamba wewe umetuangamiza and shame on you. Mtazamaji mpendwa, popote ulipo, shame on Raila Amolo Odinga. Kwa nini? Ni kwa sababu wajua kwamba Raila Amolo Odinga alipotoka kwa chama cha muungano alichokuwa nacho na akajiunga katika uungwaji mkono wa kumuunga William Samoei Ruto mkono, kwa hakika hapo ndipo alijikanga mwenyewe na mafuta yake. Na ukitaka kuamini, angalia hii video kisha nitakuja kwa uchambuzi mwafaka. Na before uangalie, tafadhali tafadhali tafadhali, na kuomba kwa roho mkunjufu mno, bonyeza subscribe, like and comment. Please, please, please my viewers, subscribe. Yani like tunafika viewers 500, 1000, but kwa watu wenye msubscribe ni wawili ama watatu. That is not good by the way. If you want to support me, please subscribe in this channel. May God bless you so much. As you are watching interesting story, I will come for more reaction.
Harambee ilikuwa inacheza tu vizuri. Vizuri tu, tulikuwa tunafunga bao moja tumemaliza. Tangu Gachagua arudi sasa, ona sasa tena nini? Wakenya, Gachagua amerudi sasa tuko kwa tabu. Sasa ona. Angebaki tu kwa Amerika. Angebaki huko arudi after final. Gachagua angebaki.
Gachagua kurudi kwako umefanya tunafungwa.
Oneni kitu Gachagua amefanya.
Umekuja.
Want to say shame on you, Mr. Odinga. Shame on you, a former senior politician in this country, that you can use our security services that are committed to serving and protecting our borders and our people, and you want to drag them into your petty politics. I say once again, shame on you. I say once again, shame on you.
Sorry. Hope you have seen what I mean. Na angalia jinsi mambo yanazidi kuchemka nchini Kenya, na ukitaka kuamini kwamba mambo yanazidi kuchemka, kumbuka kwamba hivi karibuni, yani venye mpira wa CHAN umekuwa, mambo yamekuwa yametulia. Hakuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea nchini Kenya. But I want to tell you this, on Friday jinsi Kenya iling'atuliwa katika mchezo wa CHAN, on Saturday mambo yakaanza kuibuka, wimbo ukazidi kuimbwa ni ule ule, one term, one term, one term, William Ruto one term president. Yani like mimi kitu ambacho nataka niwaambie, ndugu zangu na dada zangu, ni kwamba people are tired. You know, so ni kile tu, yani watu ni kama wameshika ile kauli ya Rigathi Gachagua kwamba akiwaletea fedha chukueni, unanipata? Lakini akitaka ushawishi, kuwashawishi, msikubali. Hivyo ndivyo mimi naweza sema. Kwa nini? Ni kwa sababu alipokuwa anawaita, akaita kikundi cha Gen Z parliament, wakala na mambo yakaenda jinsi yalienda, kwa maana wengine hadi wakajitokeza kwenye mtandao wakisema ya kwamba hawakupewa yale ambayo walitarajia. Wengine wakaahidiwa vitu vya dhamani ila hawakuvipata, na fedha ambazo amezitoa tu kwa kikundi cha mpira cha Kenya ni kiwango kikubwa sana cha fedha, na kimetoa tena tumbo joto kwa mchezaji vitengo vingine vya uchezaji kama rugby. Pia wanasema kwamba wameleta vikombe vingi nchini Kenya na hawajaipewa pesa kiasi kile. So pesa, je, umezitoa wapi? Hilo ndilo swali ambalo watu wanajiuliza kwenye mtandao. Na unapoangalia Rigathi Gachagua alipokuwa anapokelewa pale, kwa hakika nataka niueleze tu for real, Rigathi Gachagua anapea president tumbo joto. Hapo tusidanganyane, hapo tusikose kuelewana. For real, ukitaka kuamini kwamba this guy is giving our president hard time, believe me or not, aliposhuka tu kwa ndege, umati ulipokuwa umekusanyika pale, kwa hakika ulileta tashwishi mno. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu anazidi kugrow, na unapoangalia utaona ya kwamba vitu vilivyofanyika ni kwamba watu walimpokea kwa mbwembwe, furaha, vifijo na nderemo, na alidhani ya kwamba kung'atua huyu mtu atakuwa ameumaliza kisiasa kabisa, bila kujua ya kwamba alikuwa anamuinua kisiasa kabisa. So unaona hivyo vitu viwili ni vitu viwili tofauti, mtazamaji mpendwa, na nakwambia kabla tujaendelea kuchambua zaidi, kumbuka kusubscribe, kulike na kushare tafadhali. Subscribe, like na ushare because it's the only support you can give me on this channel to grow na kupata video zangu mingi ninapoweka tu kwenye mtandao, ina click na kuonyesha kwamba MikeANS K254 ameweka kitu kipya kwenye mtandao, kwa maana huwa anaweka each and every day. So tukirudi kwenye mada, tunaona ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta, samahani, Uhuru Muigai Kenyatta ameambia Raila kwamba shame on you, you are the guy we trusted you, we give you our trust, Tulikuamini tukajua ya kwamba wewe ndio utatuongozea taifa, wewe ndio utatutendea hivi na hivi na hivi, lakini umetuangusha. Na unapoangalia chama cha upinzani kinazidi kukua chama kizito. Unaangalia kwamba tukienda kwa Bonde la Ufa tutapata kwamba George Natembeya pia anataka kuzindua chama chake ambacho kinajiita Tawe Movement. Na hichi chama cha Tawe ni chama ambacho kimekuja kwa naweza sema umaarufu wake, uzito wake, na pia kimeweza kukuja kwa mbwembwe za mtazamo wake. Kwa nini? Kwa sababu unaona ya kwamba watu wameanza kuamini, kukubali this guy ambaye ni George Natembeya, na watu wameanza kuamini upinzani. Kwa hakika mi naweza sema kwamba Kenya without opposition we can't make it, because tulijaribu tu kuongozwa kidogo bila upinzani na tukaona jinsi mambo yalivyokuwa yanaenda, lakini tangu Rigathi Gachagua ashikilie bendera ya upinzani, I can say that kuna vitu vingine vimepungua kwa asilimia kubwa sana. So unaangalia kwamba Uhuru Muigai Kenyatta amemshurutisha Raila Amolo Odinga, na ukiangalia Cleophas Malala pia yuko kinyume nao. Ukiangalia mwingine kama chairperson wa ODM pia amejitenga nao. Ukiangalia yani hichi chama cha ODM kinazidi kubomoka each and every day. Hivyo ndivyo naweza kuambia mtazamaji. So ni nini hasa kitafanyika baina ya hawa watu? Je, watarudi kuongea kwenye meza moja? Watarudi kukaa pamoja? Watarudi kula pamoja? Watarudi kuzungumza pamoja ili kuleta uwiano? Kwa maana tunaona ya kwamba mambo yanazidi kuchemka kwa president wetu na mambo yanazidi kuwa mabaya sana. Walikuwa wameweka kauli ya kwamba atakaposhuka tu na hatashikwa, lakini wanawake wakajitokeza wakasema, jaribuni kumshika muone jinsi wanawake wataandamana. So unapoangalia tu kwa jicho la pili unaona ya kwamba chama cha upinzani kinazidi kunoa makali sana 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 kwa uongozi ambao unatarajiwa kufanyika mwaka wa 2027. Je, ni nani atapeperusha bendera ya kuwania kiti cha upresident? Hapo bado hatujajua hadi siku ambazo tutajuzwa, na tutakapojuzwa tu nami sita sita kuwaletea kwenye news ya Mike Ans K254. Mtazamaji mpendwa, nikimaliza hii mada naweza sema ya kwamba Kenya ni yetu, nchi ni yetu, tutende vitu ambavyo ni vya haki na tuboreshe amani, upendo na furaha. Tusiharibu kwetu, kwa maana hatuna kwingine pa kukimbilia. Wako Mike Ans K254, and may God bless you so much for watching me, and please remember to subscribe, because sometimes you view my videos and you forget to subscribe on this channel. Subscribe, then you will be a great person, and it is the only support you can give me as a Mike Ans TV.